Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi na nikueleze ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika taifa la Tanzania. Hapo ndipo tumekita mizizi ili kukueleza vile hali ilivyo. Ikumbuke kwamba siku ya Jumatano uchaguzi uliweza kuandaliwa. Ghafla nifu tuliweza kushuhudia Samia Suluhu Hassan akijizolea kura milioni 31.9. Na siku hiyo ilikuwa siku ya maandamano. Maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa, kura hizi zilitoka wapi na watu walikuwa wakiandamana? Lakini habari ambazo tunaenda kuchanganua ni vile Rais Suluhu Hassan wa taifa la Tanzania amejipata babaya kwa kile ambacho ni kuachwa, kutengwa na marafiki katika ulimwengu. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea, jambo ambalo limeweza kusababisha Samia Suluhu Hassan kujuta? Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na ukimaliza kutazama, unaweza sambaza kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi, haswa kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Baada ya maandamano kutanda siku tatu mfululizo katika taifa la Tanzania, maandamano haya na yale ambayo yamekuwa yakishuhudiwa, uhalifu hapa na pale, ni jambo ambalo limemuweka Samia Suluhu Hassan hatari na kuonekana akijuta, akilia kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba ni kupokezwa kichapo cha kupoteza marafiki. Katika kanda hii naomba tuangazie kwa undani ni kivipi ama kichapo hiki ni gani. Number 1, Suluhu Hassan amejipata akilia na akijuta kwa sababu hajapongezwa na marais katika eneo la Afrika Mashariki baada ya kutangazwa mshindi wa kura ambazo ziliweza kuandaliwa Tanzania na hata sehemu zingine. Kwa sababu Tanzania ni moja ya mataifa yale ambayo yako chini ya mwavuli wa Afrika Mashariki, tumeshuhudia rais wa taifa la Uganda Yoweri Museveni, rais wa Rwanda Paul Kagame, rais wa Kenya William Ruto, hatujawaona wakimpongeza, kwa sababu nimepitia mitandao ya kijamii yao kudhibitisha ikiwa wamempongeza asante Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa. Hii inamaanisha nini? Amepoteza umaarufu wa kisiasa na urafiki kwa sababu ni kichapo ambacho ameweza kupokezwa baada ya maandamano kushuhudiwa makali, maafa kila mahali. Kuna kanda nitatengeneza baada ya hii ambayo ni ya kushitua, nitaitengeneza baadaye kwa sababu kuna picha ambazo tunaendelea kuzipokea katika meza yetu ya habari ambazo ni za kutisha, lakini hayo baadaye tutazungumzia. Yale ambayo yanaendelea taifa la Tanzania, kuna mataifa mengine pia wanashuhudia haya ambayo yanaendelea sio halali. Namba 2, kichapo ambacho Suluhu Hassan amepokezwa ni kwamba a section of leaders Who are for change and revolution are against Samia Suluhu Hassan's presidency. Yaani, kuna baadhi ya mataifa, kuna baadhi ya marais ambao wanataka kushuhudia mabadiliko katika uongozi, wanataka kushuhudia mageuzi katika Afrika mzima. Wameonyesha ishara ya kutomkubalia Suluhu Hassan, kumaanisha wamemuondokea, wamejitenga naye. Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore, wengi mnamjua. Rais wa Botswana Duma Boko, Rais wa Namibia ambaye ni mwanamke pia Netumbo Nandi. Hawa marais ni wale ambao wanataka mabadiliko haswa katika uongozi katika eneo la Afrika, na hawa hawawezi kumpenda Suluhu Hassan. Suluhu atapoteza marafiki hawa kwa sababu hawa wanataka change in leadership. Kwa hivyo Suluhu Hassan amesukumwa kwa kona huku akilia baada ya kupokezwa kichapo cha kupoteza marafiki, jambo ambalo linaweza kusababisha kujuta haswa kwa uongozi wake katika taifa la Tanzania. Maandamano yameweza kushuhudiwa, watu kuuliwa hapa na pale, kutangazwa kwa kura ambazo zinadaiwa hazikuwa kwa njia ya haki na uwazi, Tundu Lissu kuwa kwa gereza, kuzuiliwa, ambaye ni wa mrengo upinzani, mwanasiasa mwingine Mpina wa mrengo upinzani naye kuzuiliwa kutoonekana katika ballot paper ya wale ambayo ama ambao wanatafuta kiti cha urais. Ni uongozi ambao unadaiwa kuwa ni uongozi wa kiimla katika taifa la Tanzania, jambo ambalo liliweza kusababisha Watanzania kujitokeza na kuanza kuandamana hapa na pale, huku mali yakiharibiwa ka sehemu mbalimbali za Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma na sehemu zingine, ambapo tuliweza kushuhudia maafa katika sehemu hizo. Kuna kanda ambayo nitaitengeneza, ni asiri kubwa, kumechafuka Tanzania, nitaileta hapo baadaye. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Tuzidi kuombeana. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen.